Bwana asifiwe, mtazamaji wangu. Leo hii nataka kukuletea ujumbe, na ni ujumbe ambao ni mzuri sana kwa kanisa, wewe ndugu, wewe dada, hata pamoja nami, kwa sababu mimi huwa ninasema neno linaponenwa hunenwa kwa wanaosikiliza na pia kwa yule anayehubiri neno hilo. Kwa hivyo neno hili ni nzuri kwako na ni nzuri kwangu pia. Ujumbe ambao Bwana amenipa nikuletee asubuhi hii ya leo ni ujumbe ambao unahusu kukomaa kwa Mkristo, the Christian maturity. Tunaposema ukomavu wa Mkristo ni ya kwamba tunatakiwa tuwe watu. Mungu hapendi watoto kanisani. Mungu anataka watu waliokomaa. Mwenyezi Mungu anataka watu ambao ni watu ambao wanaweza kuwapa majukumu kanisani. Wengi wangependa kuwa wachungaji, wengine wawe wainjilisti, wengine wawe walimu, wengine wawe mitume, lakini hauwezi kuwa mtume, hauwezi kuwa pasta, hauwezi kuwa mwalimu ukiwa wewe ni mtoto. Kwa hivyo Mungu hupenda watu wakomae. Na ili mtu aweze kukomaa na ili mtu aweze kuwa mtu mzima, mtu ambaye anaweza achiwa majukumu kanisani, mtu ambaye anaweza kuachiwa jukumu na Mungu wetu, ni lazima mtu huyo awe amekomaa, apite madarasa yote ambayo yanastahili kupitiwa na wale watu ambao wamepatiwa majukumu. Kwa hivyo nataka kunena kuhusu mitihani 7 ambaye Mungu mwenyewe hupatia Wakristo, na wakishapita mitihani hii yote 7, basi huyo mtu sasa anastahili kuachiwa jukumu kanisani, anastahili kuwa pasta, anastahili kuwa mtume, anastahili kuwa mwalimu. Yale majukumu matano ama zile vipawa ambavyo ni vya Yesu Kristo alizoenda mbinguni na akateka akaleta duniani. Alileta duniani ili awapatie watu waliokomaa. Watoto wadogo, huwezi kumpatia mtoto mdogo wembe. Ingawaje wembe ni nzuri kwa sababu unaweza kukatia makucha yako. Wembe ni nzuri, unaweza fanyia kazi nyingine ambayo ni nzuri, lakini mtoto akichukua wembe ni nini atafanya? Atajikata. Kwa hivyo kunatakiwa watu waweze kuwa watu ambao wamekomaa. Na mitihani hii 7 ambayo nataka kukunenea ni tusome neno la Bwana kwanza, usikie ni nani anaye set mitihani hii, kwa sababu mtihani huwa unasetiwa na Mungu mwenyewe. Tukisoma katika Zaburi 50 aya yake ya 8. No, sorry, ni katika Zaburi 7 aya yake ya 7 aya yake ya 9. Zaburi. Usikie ni nani ambaye hutufanyisha, ambaye huwa anaset mtihani. Ni Mungu mwenyewe huwa anaset mtihani ili tuweze kupita mitihani. Na jambo lingine niwaambie, kuna mtihani na majaribu. Kuna test na temptation. Temptation huwa zinaletwa na shetani ili usishinde na uangamie na ukwishe. Lakini mtihani unaletwa na mwalimu ili uweze kutoka darasa la kwanza uingie darasa la pili, uendelee mpaka ufanye mtihani wa darasa la 8 ama university. Ni lazima upitie mitihani hii ili uweze kukomaa na ili uwe mtu ambaye atakuwa neurosurgeon. Si ya kwamba umetokezea tu ukawa neurosurgeon, si ya kwamba mwalimu lecturer ametokezea tu akawa lecturer. Ni lazima awe kuna viwango ambavyo amepitia darasa hili, amepitia mitihani hii. Kwa hivyo hata sisi ni lazima upitie mitihani kadha ili uweze kufika kuwa mtu ambaye atapatiwa majukumu. Na jambo lingine ni ya kwamba Mungu hawezi akawapatia watoto majukumu. Ni lazima sasa ukubali kufanya mitihani hii. Na katika Zaburi hiyo 7 aya yake ya 9, neno la Bwana linasema hivi: ubaya wao wasio haki na ukome, lakini amthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Yeye ndiye hutujaribu sisi wa Kristo. Ni lazima tupitie majaribu na tupitie mitihani, si majaribu yanayoletwa na Shetani. Ni lazima tupitie mitihani hii, na katika mitihani hii, kwa sababu ni mitihani saba, nitaendelea kuwanenea moja baada ya nyingine, kwa sababu haiwezekani yote niweke kwenye kanda hii moja. Kwa hivyo leo hii Bwana akiniwezesha, nitanena mtihani wa kwanza ambao Bwana hutuletea, kisha baadaye nitakuwa na misururu ya mitihani hiyo mingine mpaka tutakapomalizia. Na nikuhakikishie, tutakapomaliza hubiri hili utakuwa umekomaa, kwa sababu utakuwa umejua vile Bwana anavyohitaji. Hebu kwanza tusome kidogo katika Wakorintho wa kwanza, ujue kwamba Mungu hapendi watoto kanisani. Katika Wakorintho wa kwanza tatu yake ya kwanza, Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians 3:1. 1 Corinthians, neno la Bwana linasema hivi, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Na liwanywesha maziwa, si kuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Sasa huyu ni mtumishi wa Bwana, na alipoenda kwa Wakorintho akakuta Wakorintho akawahubiria. Kwanza aliwahubiria miaka ya kwanza, alipowahubiria akaondoka, kwa sababu Paulo alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mtume, anatoka hapa anaenda kule kufungua makanisa. Sasa ilikuwa inafikia wakati Paulo anarudi kwa makanisa aliyokuwa ameyahubiria, ili yaone wale niliowahubiria wanaendelea vipi, wale niliowahubiria bado wanakuwa. Si akafika katika kanisa hili la Wakorintho, alipowatazama mienendo yao, matendo yao, akaona watu hawa bado ni watoto, hawakui, ni watoto. Na kwa hivyo akawaambia, mimi niliwaacha nikifikiria sasa nitakuta watu wanaoendelea, wanaokuwa, lakini sasa bado nimekuta nyinyi ni watoto, hamwezi kula chakula kigumu, mwahitaji kupatiwa maziwa kama watoto. Kwa hivyo inaonyesha hakufurahishwa na jambo lile, na hivyo ndivyo inavyokuwa hata kwake Mwenyezi Mungu. Hapendezwi na watu ambao hawakui, kwani wasipokuwa uinjilisti, neno la Bwana litaeneaje duniani kote kama kutakuwa na watoto? Biblia inasema, Paulo alisema, nalipokuwa mtoto nalifanya kama mtoto, lakini sasa mimi nimekomaa, sasa ninafanya mambo kama mtu mzima. Kwa hivyo utoto hautakikani. Ninakumbuka wakati moja nilikuwa mtoto mdogo, na mama yangu alikuwa ananiambia hivi, Kuria, ukisha enda shambani na mlime, ukishamaliza kulima nitawanunulia mkate. Wakati huo kulikuwa na mkate ambao si sliced, mkate ambao ulikuwa ni umeshikamana wote. Sasa alikuwa anatukatia mkate na mkono hivi. Na hata siku ya leo ninakumbuka vile tulikuwa ninapenda kwa sababu nilikuwa naipenda sana mkate siku hiyo, na ulikuwa mtamu, sijui ulikuwa namna gani. Sasa anatuambia ukilima vizuri na umalizie mapema, basi nitakupa ruhusa uende ukacheze mpira, kisha baadaye utakuja nikununulie mkate pamoja na watoto hao wengine. Basi niliamka asubuhi na mapema, hata sikuwa ninakunywa chai, ninaingia shambani mara moja, na nikiingia shambani ninaanza kulima. Sasa ninafanya bidii, ninalima, ninalima, ninalima. Baada kidogo panapita kijana wa rika yangu, anapita pale barabarani, ananiambia wewe kush kush, hey. Ninamtazama, nikimtazama naenda pale kwenye ua, Tunaongea, tunaongea, tunaongea. Sasa masaa bado yanaendelea, najua bado linawaka. Sasa anapoondoka ninarudi kwa shamba. Sasa unajua nitafanya nini? Sasa ninasema sasa nitalima haraka tena. Ninaanza kulima sasa, sitalima na sehemu yote venye mtu huwa anaenda. Nitalima jembe moja moja hivi hivi. Nikifika pale ninarudi, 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 ninatengeneza sako, ninatengeneza kitu kama sako ama triangle. Sasa lori inapita barabarani. Ninataka utazame kasi ya watoto, na ndiposa Mungu hataki watoto, hataki watu ambao hawakui. Sasa ninatazama lori, sasa lori nitaitazama tangu ikichomosha pale mpaka itakapoelekea kule ipotelee kule mbali. Sasa nitakuwa nimeitazama tu. Sasa kumefika saa 6, sijafanya lolote. Sasa ninasema ngoja sasa nilime. Natoa shati. Nikishatoa shati yangu ninabaki na suruali peke yake. Sasa ninatemea mate hapa, alafu napiga piga pande huu mwingine. Ni utoto, napiga piga. Sasa kaza ninaanza kulima. Mwisho mwisho sitakuwa nimefanya chochote isipokuwa kukanyanga mahindi na hata kufanya shamba kuwa gumu kwa sababu ya kutembea tembea. Kazi ya utoto si nzuri kabisa kabisa. Na hata kanisani, wapendwa wasikilizaji wangu, kanisani hakutakikani watu walio watoto. Siku moja nikahubiri, na nilipohubiri nikawaambia watu hivi, watu wengine ni kama viazi ambayo ni gikugi. Sijui hii gikugi ni Kikuyu. Kwa Kiswahili gikugi ni vile viazi unaweka kule shambani na badala ya kukua inaharibikia kule ndani. Sasa wewe unaona kama ni viazi lakini si viazi. Nikawahubiria watu nikawaambia, unajua watu wengi, na hata wewe utaniambia kama nilisema vibaya jameni, kwa sababu hata ninasema ulike hiyo channel yangu, comment, subscribe, like, nitafurahia sana. Kwa hivyo utaniambia kama nilifanya vibaya. Nikawahubiria watu nikawaambia, watu wengine kanisani wanakaa kama gikugi. Hii ina maana ya kwamba wamehubiriwa miaka nenda miaka rudi na hawakui, wanakaa tu watoto. Sasa hawa watu nikahubiri Jumapili hiyo, watu washirika walipoenda, kati yao wengine wakasema leo hii mhubiri alikuwa ni matusi peke yake kutuita gikugi. Lakini si ni ukweli wa mambo. Ukweli wa mambo ni ya kwamba usipokuwa wewe unajua hii gikugi ukiimenya na uweke kwenye sufuria bado utaona kama ni viazi, lakini haivi. Zile viazi zingine zote zitaiva, lakini hii mwisho wake utakuja kuitema kutoka kwa mdomo kwa sababu haikuiva. Kwa hivyo niliwaambia watu ni vibaya sana watu kuwa kama viazi ile ambayo ni viazi ambayo haisikii hata moto. Watu ni lazima neno likiendelea ufanye kama vile neno linavyosema. Biblia inasema nini? Kusikiliza neno kunafananishwa na watu wawili, mmoja alikuwa mwerevu na mwingine alikuwa mpumbavu. Wakaanza kujenga nyumba zao. Mmoja akajenga nyumba tu hivi hivi juu ya mchanga. Wakati mporomoko na mvua na upepo ulipokuja, ile nyumba ilianguka na anguko lake likawa kubwa sana. Kwa hivyo anayesikia neno hili ni vizuri usikilize neno na utende kama vile neno linavyosema. Kwa hivyo Paulo akasema hamstahili kupatiwa chakula kigumu kwa sababu nyinyi bado ni watoto. Niwape mfano kidogo kuhusu mitihani. Mitihani, tunapofanya mitihani, mwalimu wetu, hata wakati nilipokuwa darasani, nilipokuwa nikisoma, mwalimu anapotazama kazi ya mtu, wakati mwingine aliiangalia ile kazi ambayo imefanywa vizuri, hata kutabasamu, mwalimu huwa anatabasamu, anaona hesabu hii amefanya vizuri, anaweka tick. Naangalia ingine, hata formula bado ni nzuri, anaweka tick, anaendelea. Mwisho mwisho kabisa, kuna mambo huwa anaandika kwenye kile kijikaratasi, anaandika good ama very good, ama anakuambia keep up, ama anasema excellent. Kwa hivyo anakuandikia mambo mazuri mazuri, lakini si tutazame upande wa huyu mwingine ambaye anafanya kazi mbaya. Kwanza karatasi yake imejaa wino, sijui wino inatoka kwa kalamu hadi inajaa kwa makaratasi. Jambo lingine, formula hata hajui jibu hajui kujibu, sijui majibu ila alistahili ajibu 100 ama 90, na katika hesabu ile anaweka 10 na kitu. Mwalimu akitazama moyo wake unakuwa mbaya. Sio hivyo tu, uso wake unakujamana kwa sababu ya huyu mtoto. Sasa anaanza kuangusha, anaweka, anakanzu, na hata kuna peji nzima ambayo imejaa uchafu hata kuonekani, anaweka laini mbili hivi, anakanzu. Pale mwisho mwalimu huyu hufanya nini? Mwalimu huyu huandika very poor, ama anaandika poor, anaandika ama anaandika pull up your socks, ama anakuandikia wake up. Na jambo ambalo lingine huwa anafanya, kuna wengine walikuwa wanatuandikia see me after class. See me after class inasema nini? Utaenda ufike kwa ofisi akuulize fulani wa fulani, ni mimi nimekufundisha mahesabu haya, ndiyo. Na sasa wakati nimekufundisha unaanguka hivi, si hii formula niwafundisha jana jana hii niwafundisha, ndiyo. Na kwa nini ukaanguka? Shika meza. Tulikuwa tunashika meza. Unaambiwa viboko kila lile ambalo umeanguka ni viboko mbili. Unachapwa, na ukirudisha mkono huku nyuma hiyo inapotelea, unaambiwa hiyo imepotea. Kwa hivyo unachapwa. Hebu sikiliza msikilizaji wangu, wewe mtazamaji wangu, wakati tunapoanguka mitihani hii ambayo ninataka kukufundisha, mitihani hii ukianguka, hata Mungu mwenyewe kuna darasa, kuna majukumu, kuna punishment yake. Atakuita see me after the class, see me after, kwa sababu sasa mmehubiriwa na Pastor Kuria, si umejua maneno haya? Hebu kuja, ingia kwa ofisi. Kwa nini umekuwa ukianguka mtihani hii? Nimesema usherati sitaki, wewe una sherati. Shika meza. Na ni kweli kuna viboko watu wanatandikwa na Mungu, kwa sababu ni lazima tupite mtihani. Na wakati mtu anapotoka darasa la kwanza anaenda darasa lingine, Mungu anafurahia sana. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunasoma na yeye, alirudia darasa moja mara 6. Nilikatoka wani, ninaenda, nikaenda, nikamkuta pale pale. Sasa walimu walikuwa wanasema, huyu tumweke kwa darasa lilo lingine kwa sababu amepata ndefu na bado hapo shuleni. Kwa hivyo ni vizuri tuendelee, tupite mitihani hii. Tumesoma vizuri, neno limesema ya kwamba amnaye set mtihani ni Mungu mwenyewe na ndiye anayetujaribu sisi. Na tukaona Paulo naye alikasirika. Sasa kuna test number 1, na ningependa tusome katika kitabu cha Mwanzo 22 aya yake ya kwanza. Mwanzo 22 aya yake ya kwanza. Huo ndio mtihani wa kwanza kabisa ambaye Mungu humpatia a believer, ambaye anampatia mtu aliyeokoka. Mwanzo 22 aya yake ya kwanza. Sikia vile neno la Mungu linavyosema. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu. Sikia, baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu. Akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huku juu ya mlima mojawapo nitakayo kuambia. Ndio tufikisha hapo. Neno la Bwana linasema hivi: jaribu, mtihani wa kwanza ambao Mungu huwapatia Wakristo ni mtihani wa sacrifice. By demanding sacrifices. Huo ni mtihani, kwa sababu kutoa si watu wengi wanapenda kutoa. Wengine wakisikia kutoa wanasikia ai, hapana. Kutoa ni wengine hata ni wachoyo sana Hata wamekuwa wachoyo kwa mioyo, kwa mili yao wenyewe. Si niwape mfano kidogo. Mtu mmoja akawa ana mke wake, na walipokuwa wako shambani wanalima shamba, wanapanda viazi. Sasa ilifikia wakati wa kuokota zile viazi, wanaokota wakiweka kwa magunia. Mke angechukua viazi nzuri nzuri aende akamege, akisha apikie watoto pamoja na mwanaume huyu. Sasa mwanaume alipokuja akakuta viazi zile ambazo zimechukuliwa na huyu mke wake, angemwambia fulani, kwani tulikuwa tunalima viazi vya kukula? Rudisha hizo zote kwa magunia, rudi kule shambani, tafute zile zimekatakatwa, zimekatakatwa, zunguka utafute na ukuje ututengenezee chakula. Na hivyo ndivyo alikuwa anafanya. Sasa ikawa wakati mmoja wakaondoka, wakaenda mpaka Nakuru na Eldoret hapa Kenya. Na walipoenda Eldoret ikawa sasa siku moja baada ya miaka akaletwa Nakuru na watoto wake. Na walipomleta Nakuru, wakamleta akaingia kwa kijana huyu, anapatiwa 3,000, anaenda hapo anapatiwa 2,000, akapatiwa pesa zilikuwa zimejaa kwa mifuko pesa. Akasindikizwa na watoto wake wawili, wakafika pale stage Nakuru. Sasa walipofika Nakuru akawaambia, and it was logical, akawaambia sasa nyinyi rudini kwenye kazi zenu, kwa sababu sasa hapa gari ya Wanyoike sitakuja hapa, ikifika hapa mimi nitaingia na itaenda kwetu Eldoret. Sasa nyinyi endeni. Walipoenda, na kwa sababu imefika sasa, na si hizi si ngano, si hadithi hadithi, ni habari ya kweli. Walipoenda kwanza, kwa sababu kumekuwa saa imefika saa 6, akaingia kwa hoteli. Ni wale watu ambao huuliza kwanza kabla ya kuketi chini, unauzaje chai? Akaambiwa ni shilingi 5. Akauliza shilingi 5, wakati huo chai ilikuwa shilingi 5. Shilingi 5 kama maziwa Geshagi. Mnajua Geshagi kule kijijini maziwa ilikuwa inauzwa shilingi no, Tritop. Ile chupa ya Tritop ilikuwa inauzwa shilingi 5. Sasa anauliza chai hiyo glasi kidogo hivyo shilingi 5 kama maziwa Geshagi. Kabla kuondoka akauliza na ndazi, akaambiwa hata ndazi ni shilingi 5. Hiyo ni mtu ambaye ni mchoyo, amekuwa mchoyo hata kwa mwili wake mwenyewe. Akaenda kwa matatu. Nakuru kuna stage mbili ya matatu na upande ule mwingine kuna stage ya basi. Alipouliza kwa stage ya basi ya matatu, je, utanilipisha ngapi kwenda Eldoret? Akaambiwa mzee, nataka ulete 100. Akauliza hapa Eldoret mnalipisha 100, kwani mmeanza kukula watu namna gani? Wacha niende kwenye stage ya basi. Akaenda kwa stage ya basi. Kufika stage ya basi akaambiwa mzee, unataka kutoa ngapi? Leta 80. Akasema kwani nyinyi Eldoret ni wapi mnalipisha hizo pesa zote? Akaondoka akaenda pale juu, wale wanajua Nakuru, gari la moshi pale juu, akatazama kwa ile ratiba yao kwa vile wameandika pale gari la moshi itafika saa 4 ya usiku. Ni shilingi, kweli ilikuwa rahisi kwa sababu ni shilingi sijui 40 na sasa, lakini itakuja saa 6 ya usiku. Akasema potelea mbali, nimeondoka. Unafikiri anaenda wapi? Miguu, anaenda Eldoret. Na ni kweli mzee akaenda, akafika Soilo, akafika mahali panaitwa Shalka, akaenda Moro Junction, anaendelea mzee anaenda, akafika Total, akafika mahali panaitwa Kamara. Mimi nilikuwa naishi Kamara. Akaondoka akapita hapo makutano ya Eldama Ravine. Mzee anaenda mchoyo, hata mchoyo hata kwa mwili wake, akaenda mpaka akafika Tiboroa, kapita Tiboroa akafika Banti Forest. Alipofika Banti Forest kumekuwa usiku sasa, akaanguka kando kando ya barabara. Unajua ameanguka amke? Hakuna, alikufa. Watoto wake walipojaribu walijiuliza kwa nini mzee akakufa, labda huyu alivamiwa na wakora. Lakini walipofika pesa zote ziko kwa mfuko, lakini amekufa. Wakasema ni lazima afanyiwe postmortem. Alipofanyiwa postmortem, Daktari alisema this man have died of exhaustion and hunger. Amekufa kwa uchovu mwingi pamoja na njaa. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Mungu ili aweze kujua kama mtu amekomaa ama mtu ili mtu akomae katika kazi ya Bwana, he have to test you by demanding sacrifice. Ni lazima ajaribu moyo wako, ajue wewe una hali ya kutoa kwako kukoaje. Unajua Yesu akiwa na yule kijana ambaye alikuwa tajiri, huyu kijana tajiri alimuuliza Yesu, nifanyeje nipate kupata ufalme wa mbinguni? Unajua aliambiwa nini? Uangalie na utimize amri zote za Musa. Akasema nimetenda hivyo tangu nilipokuwa mdogo. Aha, kuna kitu kimoja kimebaki. Yesu alikuwa ni Mungu na alikuwa anaona mioyo ya watu, na akajua mwanadamu kumtenganisha na mali ni ngumu sana. Mwanadamu labda ukombolewe na Mungu awe ndani yako kabisa, kama vile tunavyosema mtihani huu upite. Akamwambia jambo moja ambalo limebaki, enda ukauze sasa mali yako, upatie maskini, uje unifuate, utapata uzima wa milele. Sasa aliposikia hivyo, Biblia inasema nini? Akakujamana uso wake, akakuja uso wake, akakasirika na akaondoka. Hii inamaanisha kutoa kwake ilikuwa ngumu, na hivyo ndivyo ilivyo na watu wengi, kutoa wanakuwa na ugumu sana. Na sasa Biblia inasema ni lazima wewe upite mtihani. Hebu nisikie vizuri. Ibrahimu sasa akaambiwa na Mungu, na ujue mtoto huyu alimpata kwa miujiza. Mke wake walikuwa wamezeeka, ile hali ya wanawake ilikuwa imekwisha. Huyu mzee naye ni mzee, lakini aliambiwa na Mungu mwenyewe, akaambiwa ujue ya kwamba mwaka ujao wakati kama huu utakuwa mke wako atakuwa na mtoto. Na unajua ilikuwa ni ajabu kwa sababu hata Sarai akiwa pale kwenye hema alicheka. Na wale malaika wakasema, ni kwa nini mke wako amecheka? Kwa sababu alijiuliza, mtu kama mimi ambaye ni kizee ninaweza pataje mtoto? Alikuwa ni mtoto wa miujiza. Siku moja Mungu si akamnenea, akamwambia Ibrahimu, nisikilize vizuri, kwa sababu Ibrahimu, ninataka unitolee huyu mtoto ambaye anaitwa Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Na sadaka ya kuteketezwa si mchezo, ni umchukue mtoto wako kisha umweke pahali kama vile tunavyochinja kondoo, na ukishamfikisha pale uchukue kisu na ushike shingo vizuri hapa ili ukate. Baada ya kukata, umwekelee kwenye madhabahu ya kuteketezwa, uwakishe moto ili achomeke. Haikuwa msaha. Hata wewe uliye na mtoto, fikiria, na una watoto watatu, uambiwe toa mmoja. Ni ngumu, ni mtihani ambao ulikuwa ni mgumu sana. Nisikie vizuri. Sasa Ibrahimu alinenewa usiku. Kuna kitabu nilikuwa nasoma, kilikuwa kinaniambia hivi, Ibrahimu alinenewa usiku, na aliponenewa usiku akasema, basi kama nimenenewa usiku, jambo la kwanza nimuite mke huyu wangu nimwambie vile Bwana amenena nami. Lakini akafikiria wanawake na watoto aweza leta shida katika mambo haya ambayo tumenenana na Mungu wangu. Na hapa niwajulishe hivi, dhabihu huwa si yako na mume wako, dhabihu si yako na mke wako, dhabihu ni yako wewe mwenyewe kwa Mungu wako. Kuna wakati mimi huwa nawaambia watu hata kanisani, kuna wakati nilijikwasa, kuna Wakikuyu wanasemaga gwitega na mfuto, nikajitega mwenyewe, kwa sababu kuna dada moja mume wake alikuwa ananiletea kashati kazuri, ananiletea bagi ya kubebea Biblia. Na sasa nikaambia mke wake, unajua mume wako ni mwanaume, kati ya wanaume nilio nao kanisani, huyu ni mwanaume wa kusaidia kazi ya Bwana, kwa sababu naona hii shati, naona hii bagi ya kubebea Biblia, ni yeye ameniletea. Kuanzia wakati huo Baadaye hapo sikupata chochote, kwa sababu kumbe huyu dhabihu ya mwanaume alienda kuleta shida katika dhabihu ile, na ndiposa ninasema dhabihu ni ya mtu. Sasa siku hizi hata ukinipatia shilingi, ukinipatia kitu, unajua kuna mtu huwa ananisalimia mtu na unasikia kuna kitu kiko hapa kwa mkono, kumbe anakusawadi, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Bwana. Sasa mimi ni mwerevu sana, hata siwezi ambia mtu, ninaishika vizuri, namwambia Bwana akubariki, nafurahi, kisha baadaye ninaondoka. Sitasema kwa sababu kuanzia siku hiyo nilijua ya kwamba dhabihu ni ya mtu na Mungu wake, si mtu na mume wake. Kwa hivyo ni vizuri ujue dhabihu ni yako. Ibrahimu akajua huyu nikimwambia yawezekana mambo yakawa mabaya. Kwa hivyo akanyamaza, akatoka nje. Kitabu hicho kilikuwa kinaniambia akatazama kule angani, akaona nyota na akakumbuka vile Bwana alivyokuwa amemwahidi. Akapumua na anakumbuka vile ameambiwa sasa achukue yule mtoto. Akaenda kwenye hema ya Isaka, akatazama huyu kijana mrembo anapumua tu vizuri pale amelala. Akaona sasa huyu nimeambiwa nimtoe uhai huyu. Ikawa ni shida. Siku ya tatu Biblia inasema alisema sasa nitaondoka na nitaenda kumtoa huyu mwana kama vile Mungu alivyoniambia. Wakaondoka yeye na wafanyikazi, wakachukua moto, wakachukua kuni, kisu, wakaondoka. Na walipoenda, walipofika pale chini ya mlima, hapa kuna kitu ambacho nataka ushike. Kuna watu walioambiwa bakini hapa, wale waliokuwa na punda, wafanyikazi, bakini hapa na punda, mimi pamoja na mtoto wangu tunakwea mlimani hapa, twende tukamtolee Mungu dhabihu. Na walipo na sasa wale wakaachwa pale. Hapa kuna kitu huwa ninawaambia watu kanisani, na ninakuambia hata wewe unayenitazama. Mkiwa kanisani kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao wanajua kutoa dhabihu na kuna watu wengine huku huku kanisani kazi yao ni wakae pale chini na punda. Hao si watu wa kutoa dhabihu. Kwa hivyo wachana na hao. Hata ukiona watu ambao hawatoi kanisani wanaanguka mitihani yao mbele za Bwana, wachana na hawa. Nyinyi kweeni mlimani mwende mkatoe dhabihu. Sasa Ibrahimu akaondoka pamoja na mtoto wake. Na walipoondoka, si sasa akafika pale walipokuwa njiani wakipanda, mtoto akamuuliza. Na unajua baba yake bado alikuwa kuna kitu ambacho kiko moyoni, na labda akasoma akaona huyu anataka kuniuliza nini. Akaangalia kwingine, kaulizwa, baba, tunaenda kutoa sadaka ya kuteketezwa, hapa kuni tunazo. Aliposikia hivyo sasa anashindwa, sasa anajua tu vile anataka kumalizia. Hapa kisu tunacho, hata moto tuna moto, tuna kisu, tuna kuni. Lakini yule wa kutolewa sadaka kondoo ako wapi? Ibrahimu akamwambia, tukifika mlimani Bwana atajipatia sadaka, twende tu mwanangu. Wakaondoka wakafika mlimani, wakaandaa madhabahu, wakaandaa vizuri, wakakuni wakaziweka vizuri. Sasa akamwambia, mwanangu, ninataka kukujulisha jambo hili. Bwana amenena pamoja nami ya kwamba nikutoe wewe uwe sadaka la kuteketezwa. Uzuri ni ya kwamba yule mtoto hakukataa, kapatiana mikono yake, kafungwa na baba yake, miguu yake ikafungwa. Baba akamnyanyua, akamwekelea juu ya madhabahu, na sasa akachukua kisu tayari kutoa mwanae awe dhabihu ya kuteketezwa. Wakati huo hakukutumiwa majina haya, hakukutumiwa utaratibu huo wa maombi, lakini katika lesoni hii sio nikubalie nitumie. Akainua kisu chake juu, kasema, Baba, wewe ndiye umeniagiza hii. Anashindwa kutamka, analia.
Na sasa Bwana, kwa sababu wewe umeniagiza nimtoe mwanangu huyu, Bwana, ninataka kutenda kwa kadri ya vile mapenzi yako. Na sasa katika jina la Mungu Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, alipotaka kumpasua, kumkata mtoto wake, hata mahali kitabu kile kikaniambia malaika mwenyewe akashika mkono ule, kwa sababu alikuwa tayari kumtoa uhai mtoto wake. Aliposhikwa akaambiwa, sauti ikatoka mbinguni ikamwambia, Ibrahimu, Ibrahimu, usimdhuru mtoto wako, umepita mtihani. Jina la Bwana lisifiwe. Umepita mtihani, na mtihani huo ni wa kutoa this demand, ile demand ya sacrifices, wewe umepita. Akapita mtihani, na kuanzia hapo alipotazama pale kichakani kama alivyoagizwa, akaona kondoo ambaye alikuwa amefungwa pale kwa majani, lakini jambo ni hili, akapita mtihani wa kutoa saka mbele za Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Ningeomba Bwana akubariki sana. Kumbuka kusubscribe na pia ulike na ucomment channel hiyo yangu. Ninaitwa Pastor David Kiarie Kuria Kamau. Majina yangu ni manne, Pastor David Kiarie Kuria Kamau. Niko kwa YouTube, tazama channel hiyo yangu na Mungu atakubariki. Sasa kuna msururu wa vipindi mpaka tutakapomalizia lesoni ya 7. Lakini kabla sijafika lesoni ya pili, nitakufundisha ni kwa nini tutoe mbele za Bwana. Kwa sababu wengine hata huwa hawana ubaya, wanakosa kutoa kwa sababu hawajui maana ya kutoa. Kwa hivyo kipindi kijacho nitafundisha maana ya kutoa tukiwa mbele za Bwana. Mungu awabariki na watende mema katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.